Marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kusihi na nakuomba uweze kufanya hivyo mara moja ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku hii ya leo nataka kuzungumza na wanafunzi ambao wamefanya mtihani wa darasa la 8 na sasa mwaka huu 2024 wanajiunga na kidato cha kwanza. Na hii inazungumza baada ya kupokea malalamishi kutoka kwa mmoja wa walimu wakuu katika kaunti ya Kilifi ambaye alikuwa anasema ya kwamba kuna mwanafunzi aliweza kufanya vizuri sana katika shule yake, lakini na ni mwanafunzi wa kike, lakini mwanafunzi yule ameweza kuitwa shule ambayo alikuwa anaipenda ama ambayo angependa kujiunga nayo, lakini kwa bahati mbaya wazazi wake hawana karo ya kumpeleka hiyo shule anayoitaka. Sasa basi anamshauriwa na wazazi wake aweze kupelekwa katika shule moja tu kaunti ya Kilifi, lakini anasema mimi siwezi kusomea huko, maana hiyo shule ndo naitaka, nikienda hiyo ndo nitapita, nitakuwa vile ambavyo nataka kuwa. Sasa mimi nataka kuzungumza na wanafunzi, madada zangu, makaka zangu ambao mmemaliza darasa la 8 na mnafaa kujiunga na kidato cha kwanza na tayari sasa mko katika hizo harakati za kujiunga. Maanake maisha yako tofauti. Lakini nataka kuambia kitu kimoja. Yule ambaye atasomea shule kule kaunti ya Kilifi, tuseme kwa mfano Ganze, maanake kule ndo ni vitongojini sana, kule ndo ni vitongoji duni. Kwa hivyo yule ambaye atasomea shule ya upili ya Ganze na yule ambaye atasomea shule ya upili ya Alliance, KCSE haitakuja tofauti. Kwa hivyo kama mzazi wako hana uwezo wa kukupeleka ile Alliance ama shule ambayo ulikuwa unaitaka wewe, na anataka kukupeleka pengine shule ya kutwa hapo nyumbani ama hapo kijijini, hapo katika eneo unaloishi, tafadhali wewe nenda ukasome, manake masomo ni yale yale, syllabus ni ile ile, mtihani wa KCSE baada ya miaka 4 ni ule ule. Kwa hivyo tusiweze kujiambia kwamba mbona tunataka kuenda katika shule ambazo tulikuwa tunazitaka, wazazi wetu hawataki ama wazazi wetu hawana uwezo. Jamani, tuweze kuelewa wazazi wetu na tusomee katika zile shule ambazo wana uwezo wa kutupeleka. Maanake unaweza pelekwa huko mbali halafu uanguke, utaambia nini watu? Kwa hivyo jamani, kulingana na kile kisa cha yule mwanafunzi ambaye alipata 300, nafikiri 340 na, lakini ameitwa katika shule moja anayoitaka yeye, lakini wazazi wake hawana uwezo wa kumpeleka huko kwa sababu mwanzo ni mbali, pili hiyo shule ni shule ya malazi, boarding, ambapo inataka pesa nyingi ama karo nyingi zaidi kuweza kumweka yeye pale. Mzazi wake anasema mimi pesa nilizonazo na za kukupeleka shule ya kutwa katika eneo hili letu, lakini mwanafunzi anasema hapana, mimi nikienda huko nitaanguka. Hiyo ni mentality. Dada zangu na kaka zangu, naomba nizungumze na nyinyi. Sisi wengine tulisomea huko huko mashinani, lakini tumefika hapo. Kwa hivyo kama sisi tulisomea mashinani na tumefika tulipokuwa tunataka kufika, hata nyinyi mkisomea pale pale, bora uweke akili kwenye vitabu na ujue unataka nini na malengo yako na nia yako, basi ni matumaini yangu ya kwamba utaweza kufikia malengo yako hata kama utasoma chini ya mti. Kwa hivyo leo nilikuwa tunataka kuzungumza neno hilo kuhusiana na wale dada zangu na kaka zangu ambao wanajiunga shule za upili kote nchini Kenya, ya kwamba shule ni shule, haitegemei sijui iko wapi, iko wapi ama iko wapi. Bora wewe mwenyewe unajua umefata nini na nini malengo yako ya baadaye. Ni matumaini yangu hadi kufikia hapo utakuwa umenielewa, na wazazi pia ongeeni na watoto wenu ili waweze kuelewa katika hali mlizonazo ama situation mlizonazo, na waweze kuendelea na masomo baada ya darasa la 8. Nimekuwa wako Salma binti Athmani, hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.